Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu msikilizaji popote pale ulipo kufuata kipindi chako pendwa kabisa Sema Nami Sema na Khadija. Kipindi hichi wakipata vyema kupitia channel yako pendwa inayokwenda kwa jina la KhayratTV. Tafadhali subscribe channel yetu ili uweze kupata mengi yajayo, lakini hivyo hivyo kama kuna mengi uliopitwa basi unaweza kuyasikiliza vyema kuanza mwanzo tulipoanza mpaka hivi sasa. Vipo vipindi vingi tu ambavyo tumeshaweza kuvifanya hapo nyuma, basi kama hujawahi kuvisikiliza subscribe hapo na uweze kuiweka kwenye playlist yako uweze kuelimika ipasavyo. Basi nikukaribishe ndani ya kipindi chetu Sema Nami Sema na Khadija. Siku ya leo mada ambayo ipo mezani yazungumzia hivi: Je, yaruhusiwa mwanamke muolewaji kumpa mumewe nyama ya bata? Huu ni msemo wa hikma ambao uliweza kutumiwa kipindi hicho, lakini pia mpaka hivi sasa bado watumiwa. Asili ya neno hili, je, yaruhusiwa mwanamke muolewaji kumridhisha mumewe kinyume na maumbile? Ndio asili ya neno hili. Tumeweza kumpata shekhe wetu ambaye yupo radhi kuwa nasi kuweza kutuelimisha jambo hili, tuweze kumsikiliza kwa ufasaha, aweze kufafanua vyema. Lakini pia hivyo hivyo mwanamke mwenzangu, na kuomba uweze kuungana nami mwanzo mpaka pale nitakapofikia tamati. Si tu mwanamke, lakini pia wewe mwanaume, wewe mwanandoa, na kuomba uweze kuungana nasi mpaka pale tutakapofikia tamati. Kuna mengi ya faida ambayo yanaweza kukupa mwanga na uelewa ulio mkubwa zaidi. Hichi ni kipindi Sema Nami Sema na Khadija ndani ya channel yako pendwa ya KhayratTV hapa hapa YouTube. Tafadhali subscribe, lakini hivyo hivyo kama unapenda kuwa unataka kujua yapi ambayo unaweza kuyapata ndani ya vipindi vijavyo, basi tafadhali unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii. Napatikana kwa jina la Khadija Umu Mustafa. Nipate TikTok, nipate Facebook, nipate na Instagram. Basi karibia, na huu ni wakati wa mimi kukaribisha kuweza kufuata mahojiano ya mimi na ustadhi wetu au shehe wetu adhimu kabisa mpaka pale utakapofikia tamati. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi au shekhe wetu Abdul Sattar Hassan, karibu katika kipindi chetu Sema Nami Sema na Khadija.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, Allah akupe kila la kheri kwa ukaribishi wako, tuko pamoja.
Naam, mada yetu kuu siku ya leo tuwazungumzia kuhusu je, yaswihi au yakubalika mwanamke kumpa mumewe jimaa kinyume na maumbile, au tuwasema kumpa mumewe nyama ya bata kisheria. Na wewe ni ustadhi wetu ambaye mashallah, alhamdulillah, umesoma, nadhani utakuwa uko tayari kutuelimisha zaidi katika hili. Karibu.
Shukran sana. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa sifa zote zilizokamilika zisizokuwa na mapungufu, pia kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali lako ni swali zuri, limelenga pahala pake. Hicho kitendo chajulikana hasa kwa maeneo yetu sisi Waswahili wanasema kaumu Lut, lakini wanachuoni wamekiita kitendo hicho kwamba ni liwati ndogo, yani liwati kubwa wanamaanisha iliyotokea kipindi cha kaumu Lut. Kwa kweli swala hili twalisikia sana sana, limekithiri sana. Wengi wanaofanya swala hili hasa kwa wanandoa, nadhani swali lipo kwa wanandoa. Kwa wanandoa kuna shubuha fulani au kuna hoja fulani wanazozitegemea moja kwa moja. Katika kujibu kwa kiasi ninachofahamu mimi, na sipo level hiyo uliosema nimesoma sana kiwango kubwa, hicho hicho kiwango kidogo. Allah anasema mautitu minal ilmi illa qalila, hamkupewa elimu isipokuwa kidogo sana. Hicho hicho kichache na kidogo ninachokijua, hilo swala ni haram. Ulama wengi, jumhuri ya ulama wameharamisha, bali baadhi ya maulama wakafikia wakasema kuna makubaliano ya masahaba, makubaliano ya wanachuoni kwamba hicho kitu ni haram. Baadhi ya maulama wamefikia kusema hivyo, ingawa wengi wanasema ni jumhuri ya ulama, yani kwamba ulama wengi wameharamisha, ila baadhi yao wachache ndo wakasema sio tu wengi, wote wamekubaliana kwamba kitendo hicho ni cha haram. Almuhim, pawe na makubaliano ya wanachuoni wote, au wao wamesema wanachuoni wengi, wachache wakawa Wameruhusu, lakini hawana hoja. Kauli ya kusema kwamba ni haram inabaki kuwa ndiyo yenye nguvu na ndiyo iliyo na usahihi zaidi kwa kila mtu anayetaka ihtiyata. Ihtiyata maana yake anayetaka tahadhari. Mtu yeyote anayetaka tahadhari, mtu yeyote anayetaka kufanya jambo lisiokuwa na mashaka kwake. Na Mtume kisha tuambia da'ma yaribuka ila ma la yaribuk, acha linalokutia shaka, fanya lisilokutia shaka. Kwa yeyote anayetaka kuwa katika dini isiyokuwa na mashaka, anayetaka matendo yake yapelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasiyokuwa na mashaka ndani yake, basi bila shaka atachagua kauli inayoharamisha moja kwa moja. Kuna hadithi zimekuja nyingi tu zikiharamisha, nitataja baadhi. Kuna hadithi ameipokea Imamu Abu Daud kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ndani ya hii hadithi, mwanaume yeyote atakayemwendea mkewe kinyume na maumbile, faqad baria mimma unzila ala Muhammad, atakuwa amejiweka mbali na yale yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ya Abu Huraira. Na hadithi nyingine ni hadithi ya bin Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah hatomtazama mtu mwanaume yani, ata mraatahu fi dubur, aliyemwendea mkewe kwa njia ya nyuma. Hapa Mtume kusema Allah hatomwangalia, maana yake hatomtazama kwa jicho la huruma, hatomhurumia yani maana yake siku ya Kiyama. Umeona? Sasa kama hatomhurumia, ina maana hukumu yake ni haramu. Sijui nipata. Aha. Na hadithi hii akasema Imamu Tirmidhi ni hasan gharib, yani katika hadithi ambazo zimethibiti. Ibn Abdul Barri mwanachuoni mwingine akasema hadithi hii ni sahihi kabisa. Kwa kumalizia hadithi nyingine tufanye tatu. Hadithi ya Khuzaima bin Thabit amepokea Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yastahi min alhaq, Allah haoni haya katika jambo la haki. Khuzaima bin Thabit asema Mtume alirudia mara tatu kusema hivyo, maana yake anasisitiza hicho anachokuja kukisema. Baada ya kusema mara tatu Mtume Allah haoni haya katika haki, ndo akaja akasema la ta'tu nisaa fi adbarihinna, msiwaendee wanawake katika njia zao za nyuma. Hadithi nayo kwa tamko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili yaonesha kuwa kitendo hicho ni haramu, na ziko hadithi nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo wanachuoni wakasema kwa mjumuiko wa hadithi zote zilizokuja kuzungumzia uharamu wa kumwingia mwanamke kwa njia ya nyuma, hadithi au jambo hilo linafikia katika daraja ya usahihi. Hivyo ni lazima watu waepukane na hicho kitendo, lazima watu waepukane. Jawabu la swali lako ukhti Khadija Umu Mustafa ni kwamba ni haramu kwa mwanaume kumwendea mkewe kinyume na maumbile. Istilahi yoyote tutakayotumia kukita kitendo hicho, almuhimu ni haramu. Kwa hiyo ukiangalia matamshi ya hadithi hizi yanaonyesha kwamba kitendo hiki ni cha hatari sana. Kwa nini mtu ujiingize kwenye mashaka ya kuwa mbali na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa mbali na sheria iliyoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tamaa? Kwa nini ujiingize? Kwa sababu kile atakachokipata mwanaume kupitia njia ya nyuma ndicho anachokipata kupitia njia ya mbele. Na maanisha nini? Lengo kuu ni kukidhi matamanio, ndio lengo kuu hasa. Hili ndio huwa lengo kuu, ni kukidhi matamanio. Na ndio maana mwanaume akaruhusiwa wake wawili, watatu, wanne kwa ajili ya matamanio na si kwa ajili labda ya starehe nyingine. Laiti ingekuwa kwa ajili ya starehe nyingine, mwanaume ambaye anakuwa na mke mzuri anamstarehesha katika tendo la ndoa asingehitaji kuwa mke wa pili au asingeruhusiwa kuwa mke wa pili na watatu na wanne. Lakini bado utakuta ataoa mke mwingine, pengine yule mke mwingine hamstareheshi sana kama yule wa kwanza, lakini kilicho siri ya lile lilomsukuma aoe ni kukidhi matamanio na si kingine. Hili ndio lengo kuu. Sasa ikiwa katika njia ya mbele isiyokuwa na shaka hata kidogo anakidhi haja zake, kwa nini ang'ang'anie sehemu ambayo inamhatarishia? Tena wachache tu katika wanachuoni ambao wanasema sio haram, na hao wachache wanachuoni wanasema wamesingiziwa pia. Yani hata hao wachache wanaoshika kauli zao bado wanachuoni Wanasema hao pia wamesingiziwa, hakuna mwanachuoni anayeweza kuruhusu hili. Au masahaba wachache wanaosingiziwa, kwa mfano wapo wanaosema Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar bin Khattab, kwamba eti karuhusu. Ulama wanasema hakuna uthibitisho uliokuwa sahihi kabisa kwamba Abdullah bin Umar karuhusu. Kwa bado utakuta habari kama hizo zanasibishwa kwa masahaba, zanasibishwa kwa matabiina, kina Imam Malik, Imam Nafi, pia hazina mashiko ya nguvu. Kwa ni bora mtu kama nilivyotangulia kusema arudi katika asli au katika msingi aliyotokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuk ila ma la yaribuk, acha linalokutia shaka, fanya lisilokutia shaka. Na pia Muislamu atakiwa aishi maisha ya ihtiyatan kama nilivyotangulia kusema, maana yake anakuwa na tahadhari au ajifanyie kitu katika mazingira yale ya uhakika uhakika, asijifanyie kitu katika mazingira ya mashaka mashaka. Ndicho anachotakiwa Muislamu akifanye.
Naam, nadhani umegusia pointi nzuri sana kwamba matamanivu mara nyingi mpaka mwanaume anafikia hatua ya kuongeza mke au na mengineyo, jambo kuu kabisa huwa ni matamanivu. Huenda labda wa kwanza hamridhishi ipasavyo, wa pili anaweza kumridhisha ipasavyo, au watatu, hivyo mpaka ikawekewa kiwango cha wanne. Swali ambalo lingine mtu anaweza kujiuliza ni kwamba ikiwa kama ni matamanivu unakizi haja zako katika sheria ambayo imewekwa tayari, lakini bado unataka kwenda kinyume na sheria. Ni kwamba sheria ambayo iliyopo mwanzo inaruhusu, kwa sababu tayari tukiangalia kwamba ni shamba ambalo ukitia mbegu zinamea, lakini sheria ambayo haikuruhusiwa au tuseme jambo ambalo halikuruhusiwa ni kwamba hata ukiweka mbegu hazimei. Lakini hivyo hivyo ni kwamba kuna madhara pia upande wa wanaume na upande wa mwanamke. Swali lingine hapa msikilizaji anaweza kujiuliza ni kwamba kuna wengine huchukulia kwamba kuna zile dharura ambazo zimeweza kuwekwa katika Uislamu, mfano kama vile labda mtu yuko jangwani, hakuna maji, anataka labda kushika udhu, ameambiwa tayamam, au labda ana kiu kana kwamba kuna uwezekano hata akapoteza nafsi yake, anaruhusiwa kunywa kile ambacho kipo mbele yake. Sasa mtu anaweza kujiuliza, huyu ni mwanamke muolewaji, mumewe anataka hili jambo, tena asipoangalia vilivyo anaweza kuipoteza ndoa yake, na anaangalia labda yuko na watoto, anashindwa atafanyeje. Tuzungumzie tu kwa dharura yote ambayo inaweza kujitokeza katika ndoa. Je, inaruhusiwa? Kwa sababu anaweza kumtishia, bwana, mimi naweza kufanya hivi, naweza kutoka nje, au naweza kuongeza mke mwingine kama hunifanyii hili jambo, kuku teke telekeza ya naweza kukutelekeza shauri yako, lakini mimi nataka unikamilishie hili jambo. Anasema labda huenda hii ni dharura, ngoja nimtimizie mume wangu hili jambo kishingo upande. Je, hili jambo linaweza kuchukuliwa katika udharura kama huu au bado itabakia ni pale pale hairuhusiwi, ikiwa ni jambo ni la haram, ni la haram tu, hata ziwepo dharura za namna gani?
Jambo hili kwa hivyo vigezo ulivyovitaja katika maswali yako, kigezo hicho ulichokisema tukisikia sana katika familia za watu ambao wamepewa mtihani huu, au katika ndoa za watu ambao wamepewa mtihani huu, tutasikia sana hicho kigezo, lakini kigezo hicho hakina nafasi. Mimi ni msihi tu mwanamke awe na tawakkul ya ukweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe na imani ya kutawakal kwa Allah Tabaraka Taala kiukweli, asitawakali kwa kiumbe. Hofu yake hiyo itakuwa yaonesha kwamba yeye anatawakali kwa kiumbe, hatawakali kwa Allah. Allah kisha haramisha hiki kitendo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha haramisha, wanachuoni ambao ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hatusemi wote basi 99% wameharamisha. Kwa nini aendelee mwanamke huyu kuwa na wasiwasi wa kimaisha wakati maisha yanaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndoa haina ulazima wa kuishi na huyo mtu, ulazima huo haupo katika Uislamu. Ndoa yetu sisi si kama ndoa za wenzetu wa Kristo ambao kwamba wakioana hawaachani, haipo hivyo. Sisi ndoa zetu zimewekwa katika msingi wa khiari, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, muishi kwa wema au kama kuachana pia mwachane kwa wema. Umeona? Kwa sababu yoyote ile ambayo itapelekea upande mmoja aamue kutoka kwenye ndoa, hata kama itakuwa mapenzi tu yale yameishi, kwa sababu ndoa msingi wake mapenzi.
Mtu hana mapenzi na mwenzake, anaruhusiwa kisheria atoke kwenye ndoa. Dini haimtakii Muislamu haraj, uzito, tabu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuuleta Uislamu kwa jambo hilo. Hutaki kuishi na mwenzako, basi achana naye kwa wema, msitukanane, msigombane. Mwenzangu, mimi naona na wewe tena mwisho, tuachane tu kwa wema. Ai basi tuachane kwa wema. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote isipokuwa riziki yake ipo pale pale na vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hofu ya nini sio sababu mtu afikie kufanya tendo hilo. Kwa kuwa ndoa sasa haina daraja ya ulazima kuishika, eti lazima uishike ndoa, usiposhika ndoa utapata dhambi. Haina daraja hiyo. Kwa kuwa haina daraja hiyo, mtu anakuletea kitu cha maasi cha kumwasi Allah, kataa. Na Mtume kisha sema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hatiiwi kiumbe katika kumwasi muumba, usimtii kiumbe katika kumwasi muumba. Ndoa sio kama swala la Uislamu wenyewe kwamba ukilazimishwa ufanye kitu kibaya cha ukafiri, kitu cha haramu, ukalazimishwa ukaona kabisa mimi nisipofanya hivi nadhuriwa. Tena wanachuoni wanasema sio tu ile kitendo tu cha mtu akubabaishe tu kwa maneno, bwana usipofanya hivi mimi nitakuua, basi nawe haraka haraka uwahi kufanya. Si hivyo, maana yake ni kweli, yani ishinde katika dhana yako kwa 70% 80% kwamba kweli huyu ataniua. Hapo sasa utafanya anachotaka ukifanye huyo mtu, lakini imani yako itakuwa imebaki kwenye Uislamu, kuokoa nafsi. Umeona? Lakini katika swala la ndoa, ndoa haina uzito kama Uislamu, eti kwamba ukitoka kwenye ndoa basi we motoni, ukitoka kwenye ndoa wewe utaadhibiwa. Hakuna. Sasa kwa kuwa haina daraja hiyo, mume akileta vitisho kama hivyo, mwanamke asiogope, awe na imani. Tena ikibidi imani yake iongezeke anapotishwa kwamba yupo ambaye ameshika riziki yangu, funguo za riziki zangu. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya mwanamke kuruhusu aendewe kwa njia ya nyuma kisa tu eti kulinda maslahi ya ndoa. Hapana, hiyo sio sababu. Mwanamke namshauri kila mwanandoa jinsia ya kike awe madhubuti, awe imara, asiruhusu au asiipe nafasi shari hiyo ikamtawala. Afikirie kesho kesho kutwa kukutana na Mola wake, nini atamwambia? Utamweleza Mola kwamba alinitishia huyu kuniacha? Yani sio hoja ya msingi, haingii kiakili. Kwa ipo hivyo, Umu Mustafa.
Umeweza kuzungumzia kwamba jambo hili lipo na limeweza kukithiri sana. Tukizungumzia upande wa sisi huku ugenini, ni kwa sababu labda wanawake hawazungumzi, lakini baadhi ya wanawake ambao nimeshapokea mashtaka mengi sana wanafanyiwa hili jambo pasi na ridhaa zao. Chanzo kikubwa ni kama hivyo tumeweza kuzungumzia hofu ya maisha, lakini hivyo hivyo huwekewa vitisho, kama usiponifanyia mimi naongeza mke mwingine. Kwa mwanamke ambaye mwenye imani thabiti anaweza kujiuliza kwamba ambaye anatakiwa kumridhisha hapa ni nani, Mola wake au mume wake? Kwa hiyo hili jambo nadhani sijui upande wa huko kwetu limefikia kiwango gani, lakini huku limekithiri. Shida kubwa iliyoko hapa, wanadanganywa wakidhani kama hili jambo kwa dharura unaweza kulifanya kwa sababu ya maslahi ya ndoa. Nadhani hii itakuwa ni wito kwa kila mwanamke yoyote. Kikubwa ambacho kinatakiwa kiangaliwe hapa ni kwamba wanawake wote kwanza inabidi wasome dini. Unaona, ukishajua zile sheria na haki zako mwanamke, haki za ndoa, sheria za ndoa, lipi ambalo linatakiwa lifanywe katika ndoa na lipi ambalo halitakiwi kufanywa. Zijue haki zako mwanamke wa Kiislamu kama mwanamke wa Kiislamu, na ujue hizi ni haki za Mola wangu, siwezi kuzitengua. Labda katika kumalizia hapa, unawahusia nini wanawake wenye hofu kama hizi, lakini pia na wanaume ambao hutumia ujanja wa kuwadanganya wake zao ambao wako na elimu dhaifu, wakisingizia kwamba ni dharura imeruhusiwa? Na wengine nikigusia hapa, labda nikumbushie kidogo shekhe, wanachukulia kwamba mwanamke ni shamba, kwa hiyo liendeeni mtakavyo. Embu isawazishe hii shekhe, wewe uelewa wako, mwanamke ni shamba, muendee utakavyo.
Wanachuoni wamezungumza hiyo aya nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, Suratul Baqara. Wake zenu ni mashamba yenu, basi yaendeni mashamba yenu anna shi'tum. Hili neno anna shi'tum, wafasiri wakaogelea wakatambaa namna ya kulifa maana yake nini anna shi'tum.
Wapo waliosema vyovyote mtakavyo, wengine wakasema popote mtakapo, annashitum, popote mtakapo au vyovyote mtakavyo. Lakini katika kuchunguzwa hawa wafasiri, ikaonekana wanaotafsiri popote mtakapo, ikaonekana wengi wao wapo upande wa Kishia, na hili jambo kwa upande wa Mashia la ghubara alaihi, halina vumbi, yaani kwao ni ruhusa, liko wazi kabisa, ruhusa tena wanalitetea kweli kweli. Lakini wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wao wakasema maana yake vyovyote mtakavyo katika mambo ya style, lakini inakuwa pahala husika, mtakuwa katika mtindo wote, lakini pahala husika. Na neno shamba, na mwanamke ameitwa shamba, maana yake anaotesha, na anapootesha ni pale ambapo umepandikiza mbegu yako, umeona, ambayo ni sehemu ya kawaida. Sasa hiyo ndio makusudio kwamba mwendee katika njia ile ile pale pale unapopandikiza mbegu zako kwa staili yoyote utakayoitumia. Hii ndio makusudio yake. Sasa wengi wakadhani popote ndio tafsiri yake, hivyo basi hiyo popote waende basi katika kufanya kitendo cha luti, lakini si hivyo. Na hii itakuwa maana yake wanafanyia kazi upande mmoja wa sheria na wanaacha kufanya kazi upande wa pili. Kivipi? Tukubali kwamba haya tafsiri ni hiyo popote, tukubali haya, tunakubali hiyo tafsiri popote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa Qur'ani na yeye ndio kaambiwa atubainishie ambacho tumeteremshiwa sisi. Sasa Mtume anakuja anabainisha kwa njia nyingi, anabainisha kwa kauli, anabainisha kwa vitendo na kadha. Sasa huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kukataza mtu kwenda kwa njia ya nyuma. Sasa kama kakataza kwenda kwa njia ya nyuma, maana yake sasa ile tafsiri tukichukua popote mtakapo inabanwa, inawekewa mabano isipokuwa sehemu fulani. Tukisema tuchukue hiyo tafsiri, yani kukubali ile kusalimu amri, yani mjadala usonge mbele, basi bado tunakuta Mtume anatuelekeza nini maana ya popote. Kwa hiyo inakuwa hata tafsiri hiyo haina hoja. Lakini kuna kitu kingine nakikumbuka hapa ambacho wanaofanya kitendo hicho, na nawaomba kina mama wasikilize vizuri, wanaume wenzangu wasikilize vizuri. Alhududu tudrau bishubuhat, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo kwamba zuieni hududi, yani adhabu walizowekewa watu wafanyiwe hapa duniani. Allah ameweka adhabu wafanyiwe hapa duniani, zizuieni adhabu hizo kwa shubuha zitakapojitokeza. Shubuha ni nini? Kukaa kuna hoja fulani ambayo yani inaelekea kama kutetea hilo jambo au kuruhusu hilo jambo. Kwa mfano, mtu nachuoni wanasema lishatokea kipindi cha Umar bin Khattab na hata kipindi cha Uthman bin Affan katika tawala zao za ukhalifa, kuna mtu alizini, wakawa hawakumsimamishia hadi ile adhabu ya zinaa. Hoja ni nini? Yule akadai asema mimi sijui kama ni haramu ili jambo. Tayari kukawa kumekuja shubha ya kuto kujua, na ndani ya Qur'ani Allah mwenyewe kisha sema hamwadhibu asiyejua, na Mtume kisha sema asojua haadhibiwi, halaumiwi, anayelaumiwa ni mwenye kujua. Kwa hiyo maadamu alikuwa hajui, ule udhuru wa ujinga ukawa ni ngao kwa yule mzinifu, akawa hakusimamishiwa haji au hiyo adhabu. Sasa ziko nyingi sana shubha katika maeneo mengi na nyanja nyingi. Sasa tukija katika hili jambo la liwat, shubha inayokuja kwa mke na mume kwamba mke ni halali mwili wake kwa mumewe, ndio maana ataweza kutoa nguo zote mbele ya mume wake. Hata katika swala lao la jimai ana haki kila mmoja kumchezea mwenzake sehemu yoyote ya mwili atakavyo. Kwa hiyo hii shubha hii ikapelekea hawa wanandoa watakapofanya hili tendo hawatowekewa hadi ya kuuawa wanaofanya kitendo hicho, kwa sababu kuna hadithi Mtume kasema muweni mfanyaji na alofanyiwa, mpaka hata kama ni mnyama, mtu kafanya na mnyama, wote wauawe. Umeona, kuonyesha ukubwa na ubaya wa hili kosa, mpaka mnyama maskini, bali hata asiyejua maana yake, yani adhibiwe. Sasa adhabu hii kwa wanandoa ikawa inagonga break. Huyu ni halali kwake, ni starehe yake. Kwa hiyo ile maana ya starehe yake, manake anaweza kastarehe hata kwa njia ya nyuma. Kwa shubha hii ikawa imewalinda. Sasa ilipowalinda shubha hii, wakadhani kwamba sasa yalla ni halali, wakadhani hivyo, na ndio wakawa wanajifariji na kuleta baadhi ya akwali, kauli za wanachuoni wanaoruhusu. Lakini kiukweli, ndugu zangu wa kina mama, ndugu zangu wa kina baba, hiyo shubha isipelekee kuhalalisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishasema, waman waqaa fi shubuhati waqaa fil haram, atakayejiingiza katika mambo ya shubha yenye utata ataingia katika haram. Akatolea mfano karai yar'a haula alhima, kama mchunga mifugo anayechunga mpakani kabisa mwa shamba la mwenziwe, muda wowote yani wataingia tu kuja kula katika mazao ya shamba la jirani, yani wataingia, hawezi kuwazuia, wanachungia kwenye mpaka, yani lazima wataingia wanyama. Kwa hiyo na Mtume ndo alichomaanisha kwamba kushikashika vitu vya shubha shubha utaingia kwenye haramu. Sasa ili jambo lishakuwa na shubha, tena lina udhaifu mkubwa, na maandiko yanayoruhusu hayana nguvu kivile, kama tulivyotangulia kusema, lengo kukidhi matamanio. Kwa nini ung'ang'ania kukidhi matamanio kwa njia ambayo inasemwa vibaya na wanachuoni 99%? 1% tu ndio watakaokuwa na kuruhusuni nyinyi, uwache wote wa 99. Kwa nini? Huu ni ushetani, huu ni ushetani. Shetani atakuwa anakulinganieni katika jambo ambalo litakuingizeni katika hatari. Kwa epukeni shubha hiyo, nyinyi simameni katika yale ambayo wanachuoni 99% wanayasema kuhusiana na hilo jambo, simameni hapa, hakika mtakuwa mmesalimika. Kingine ninachotaka kukisema, wanandoa wakumbuke kwamba muda wowote wanaweza wakaachana, hawana guarantee ya kuishi milele, wanaweza kuachana. Sasa ikiwa wewe mke wahofia huyu mume atakuacha, na Allah kishaandika vyovyote, wewe mpe njia ya nyuma, mpe njia ya mbele, mpe njia ya pembeni, ya katikati, ya wapi ya wapi, Allah kishaandika nyinyi baada ya siku mbili mnaachana nyinyi, faida iko wapi? Kwa hiyo tayari bado tena analinda kitu ambacho pia hana uhakika nacho kwamba kitalindika, kwamba akifanya hivyo kwamba ile ndoa atailinda, hana uhakika huo. Pili, hata kama Allah ajalie wadumu, lakini mtihani ukawa kwa mume, we mke wampa mumeo njia ya nyuma kwa lengo eti umzuie asitamani huko nje. Una uhakika gani huko nje hatotamani ukimfanyia hivyo wewe? Wangapi wana katika wake wanajitahidi kuwaridhisha waume zao kwa kila namna ya mahaba, iwe mahaba ya maneno, mahaba ya kwenye mapishi, mahaba ya kwenye mavazi, mahaba ya jimai, mahaba kwa nyanja zake zote, wanajitahidi sana. Na kweli mpaka mwanaume anafikia kusema, mimi kwa mke wangu napata kila kitu, sina ninachokosa kwa mke wangu, mashallah. Hata anamsifia vizuri mkewe. Huyo huyo unakuja kumkuta au unakuja kusikia ana nyumba ndogo, basi bora iwe nyumba ndogo ya halali, ana nyumba ndogo ya kimada. Kwa hiyo sio hoja hiyo, enyi akina mama, enyi wanawake, eti ukimpa hivyo utakuwa umemzuia asitoke nje. Hiyo sio sababu. Kama ana ugonjwa huo wa kutoka nje atatoka tu. Tena ukimzoesha kitendo hicho ndo atatamani zaidi. Kila binadamu kweli ni mkosa, lakini mbora wa wakosaji ni yule anayerejea. Na pia Muislamu anatakiwa utafakari ili nalolifanya vipi, kwa sababu kisha zoea tabia hiyo ndio yanakuwa maisha yenu. Sasa ikisha kuwa maisha yenu, kifo kinakuja kukukuta wewe ni mtu wa kudumu na hilo jambo, mtihani sana. Enyi wanandoa, liacheni hili jambo, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, acheni kughilibika na kushawishika na hoja za kishia. Hizi ni hoja za kishia, achaneni nazo, achaneni nazo kabisa. Simameni katika mstari ambao Ahlus Sunna wal Jamaa, kama tulivyotangulia kusema, kwa 99% wanaharamisha. Hiyo 1% mwachiwa nyinyi kwa wale wanachuoni wanaotetea hilo jambo, lakini hiyo hiyo 1% mwambiwa kauli mnazotegemea zina mushkeli, hazijathibiti kutoka kwao. Kwa mnaweza mkajikuta siku ya Kiyama mnakutana na Allah, hamuna yeyote mnayemtegemea katika hilo. Mtamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Allah asema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Namalizia tu, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, waogope siku ya kukutana na Allah, watalipwa kwa kile walichokichuma. Mtu ambaye hafanyi hilo jambo kapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayefanya hilo jambo hajapata taufiki, basi amuombe Allah ampe taufiki, achane nalo. Na Allah analeta taufiki pindi nia yako ilivyo. Kama nia yako kweli ni kuachana, Allah inshallah anakuwafikisha utaachana nayo, na ndio toba. Kwa mimi yangu ni hayo. Ya Khadija Umu Mustafa.
Ni kushukuru sana shekhe wetu kwa siku ya leo, kwa kweli umeweza kutuelimisha ipasavyo, lakini hivyo hivyo umegusia kipengele cha mwisho kabisa hapa, ni kwamba mwanandoa aache ili aweze kusalimika hiyo siku ya siku ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kukutetea isipokuwa matendo yako. Hivyo hivyo tupeane moyo, kwa sababu mtu anaweza kusema mimi ni mkosefu, sasa miaka 10, 20, nafanya hili jambo mimi tena si lolote. Yani tukumbushe kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo utakaporejea kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu hukupokea kwa namna yoyote ile. Kikubwa tu umetaka tu kurejea kwake, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo kwa kweli nikushukuru sana ustadhi wangu, umeweza kupokea wito wangu ambao nimejaribu sana kwa baadhi ya mashehe, lakini nadhani labda ni ufinyu wa muda tunaweza kusema hivyo, lakini wewe umekuwa mwepesi na kuweza kulitaradadi vizuri kabisa mpaka tumefikia hapa tamati. Nikutakie siku iliyokuwa njema huko uliko.
Shukran sana, shukuru kwa kipindi hiki. Allah akutie nguvu, Allah akuwekee katika mizani ya mema yako uyakute siku ya Kiyama, alete faida na kunufaisha jamii na umati Muhammad kupitia juhudi zako hizi unazozifanya. Zisiwe juhudi ambazo hazina faida, pana ziwe juhudi zenye faida kwako duniani na akhera. Tuko pamoja.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sina budi ya kuweza kutoa shukrani zangu nyingi za dhati kwa wewe msikilizaji ambao umeweza kutusikiliza. Haijalishi upo wapi, haijalishi uko pande zipi, mimi na kushukuru tu, ndio langu neno. Hivyo hivyo waweza kusubscribe channel yetu hapa ili uweze kufuata vipindi vijavyo na uweze kujua mengi na uweze kuelimika mengi. Tafadhali share kwa watu wengine ili waweze kuelimika. Tufanya haya mambo kwa kuelimisha jamii na si kwa lolote. Lakini hivyo hivyo subscribe ili uweze kupata mengi yajayo. Tuseme inshallah. Basi nikutakie siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio yaliyokuwa makubwa. Mpaka nyakati nyingine katika kipindi kijacho, ni yapi ambao tutaweza kuyazungumzia? Ni shekhe yupi ambaye atakuwa radhi kuungana nasi katika uwanja huu wa Sema Nami Sema na Khadija? Basi kaa chonjo nami na uweze kufuatilia update za hapa na pale. Ni follow basi pia katika mitandao ya kijamii, na patikana kwa jina la Khadija Umu Mustafa. Nipate TikTok, Facebook na Instagram. Nikushukuru sana na uwe na siku iliyokuwa njema.